Saa 8 na dakika 8.
Kabisa, na tuna occupy wapi kesho?
ETM.
Haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya.
Hata wewe mwenyewe utakufa bila meno tu. Utaenda bila meno.
My lord.
It's about to go down.
Hey dad.
Kimani.
Usikii kesho niko job.
Haya.
Hey, wewe ogopa mimi.
Sinishike tu.
Wewe shtuka tu hapo. Kwani hauna tools?
Niko na AK47.
Wow, na uko side gani wewe?
GZ, G nini ile?
Kabisa, na tuna occupy wapi kesho?
ETM.
Na tunakuita jina gani tukifika huko?
Idi Amin.
Usikii nimechanganyikiwa juu sijui nitafanya aje. Sina nguo, sikuwa nimefua.
Aya, sampa wewe suti yangu. Eh? Ukimaliza ulete suti yangu.
Wow, guards wa huko hutumia G3. Sasa maybe tupate madem.
Nashika mzuri. Unampiga kisi kama mbili zile kali kali.
But mimi naogopa.
Eh?
Usikii onyo tunapatiwa huku.
Niliunda baraza la mawaziri nikasema kila mtu akuja aketi hapo ndani. Mimi sitaki kuwa Zakayo peke yangu.
Kabla ya saa 8 na dakika 8.
Tunataka tuungane ama tutengane?
I want to assure you that the spirit of the Kenyan youth remains unbowed. Viva comrades, viva!
Mtajua hamjui. Enough is enough.
Eh?
Nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya.
Hata wewe mwenyewe utakufa bila meno tu. Utaenda bila meno.
Hii bunduki ni ya kuchunga maharagwe.
So what?
But maybe wako poa, hawana shida na economy.
Ukumbuke unakula sima na madharu.
Maybe hata hawajui hiyo ni nini. Hao ni watu wa chipo na makuku.
Hata ukule nyama na ukule chipsi, si utafunga mlango wa choo? Nani anajua vile unafanya?
Sasa hii imekuwa hivyo dad. Twende basi na usiwe mtu innocent by the way. Unajua kuitumia?
Najua kabisa.
Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho. Mambo ya siasa ni kama upepo, inaweza panda, inaweza shuka, inaweza simama. Na mumeona tayari.
My friends, sahau mambo ya handshake.
Hiyo watu wakijaribu kukaribia State House, nimeweka mitego kila njia wanaweza pitia.
Kama iko mkate inakatwa, hiyo mkate iko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Kisu ni mimi nimeshika na siachilii.
Watu wengine karibu wapandishe pressure.
Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake.
Nusu mkate hakuna.
Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua.
Nusu mkate hakuna.
Maneno yake tunaijua.
Nusu mkate hakuna.
Si Uhuru alisema ndio mshauri yake? Sasa anatukemea ati iko juu. Yeye hawa ndio walipandisha unga.
Nusu mkate hakuna ni 70 plus 1. Ni 70 plus 1.
Sasa nasema ati yeye alishinda uchaguzi ati hapa kwa mlima ati ndio alikuwa namba moja. Sasa mimi nimesikiza hiyo mzee, naona iko shida pahali. I think we need some help. Hiyo watu wakijaribu kukaribia State House, nimeweka mitego kila njia wanaweza pitia, hakuna pahali wanaweza pitia. Kwa hivyo nyinyi msikuwe na wasiwasi.
Mimi huyu mtu anatembea tembea 2014 nilimwambia hautakuwa president na huwezi kuchaguliwa, na wengi wenu mlikuwa bado mnaenda kwa ofisi yake usubuhi. I can't do that. Wale wako karibu na William Samoei Ruto kule sehemu za Sugoi wakate miti isiwe karibu, kwa ajili tarehe 9 usubuhi ya huyo usiku kura itatangazwa na huyo mtoto atajinyonga. Wakate miti. Thank you.
Odinga.
Start preparing yourself. Start getting used. Start getting used to that his voice, because it is the voice that you will be listening to every morning and every evening on your radio and television. Amini. Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Pumbavu sana.
They are threatening to go back to the streets, no problem. The streets are there.
Kama iko mkate inakatwa, hiyo mkate iko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Kisu ni mimi nimeshika na siachilii hiyo kisu, mimi siwezi achilia. Muniite hardliner, muniite nini?
Kura ni kupanga watu ama na kiti inatafutwa hapana ya Bungoma, hapana ya Kakamega, ni ya Kenya mzima. Si mliona hata ule mganga alikuwa anasema huko Msambweni ati oh, atapata 80%, atapata 80%. Si tulimnyorosha huko Msambweni? Na kiti ilikuwa ya ODM lakini tukanyang'anya yeye. Ala. So sijasema kitu lakini nimesema.
Those who Refer to me as mtu wa vitendawili, ati mtu wa mganga and all those sort of things. Waganga ni watu ambao wanatibu watu. But I don't mind being called a mganga, but I want it to be known that I am truly a Christian person.
Kama nimesema ni mfisadi, narudia, hakuna mfisadi katika nchi hii kama William Samoei Ruto. Sina haja mimi siumange maneno. Hata tuma watu 100 waseme vile wanasema, mimi shida yangu ni wewe.
Watu wengine karibu wapandishe pressure.
Siasa usiweke ndani ya nini?
Sasa tumeenda kwa hii siasa, tumeenda, tumeenda, tumeenda. Unaona sasa.
Lakini kwa bahati mbaya nataka kupatia nyinyi ripoti ya kutoka ndani, sio ripoti ya nje. Kuna mzee akatembelea rais, akakuja kumsalimia.
Tumesema tuongee.
Akamwambia nimekuwa mzee, mimi natafuta tu mahali pa kupumzika, saidie nikunywe tu maji, hiyo opposition imeniumiza, unipatie nafasi niingize tu kichwa.
The lady better told you to behave yourself this boy.
Tukamwambia rais, huyu mtu atuamini yeye, akaingiza kichwa.
Apewe 5 aweke kichwa kidogo, alafu watatoa.
Oh my God. Wow.
Ingiza kichwa akasema hapa nyuma inachomwa na jua, mniingizie kidogo tu.
Vijana, ukiambiwa unaweka kichwa utatoa kweli?
Nikamwambia nataka, lakini mimi hicho kitu unachotaka kunifanyia sijawahi kufanya. Akaniambia hapana, hautaumia na hautasikia maumivu yoyote.
Allah.
Ingiza kichwa tu. Mimi nikajua kweli anaingiza kichwa. Kuja kushtukia mzigo wote umeingia.
You see, you lack what they call quarantino quarantina. That is double quarantination. Quarantination, which is the extended value of quarantine plus nation equals quarantination.
Tukamuingizia akaingia. Kufika huko ndani,
No.
Akasema hii nyumba ni kidogo.
You sure say you no confused?
Haitoshi Murkomen akae hapa na mimi, haitoshi Kiptoo atakuwa hapa ndani na mimi. Toa huyu Murkomen, toa huyu Duale. Sasa tumetolewa, yeye sasa ndio anatawala huko ndani.
Jesus Christ are watching you.
God will judge you.
Mimi nataka kumwambia Raila Odinga kwa macho.
Keep your mouth shut.
You cannot be in government and opposition at the same time.
Ile mimi nitawaomba wenzangu ni tuwe na umoja. Na mimi nasisitiza hiyo kila wakati, tuwe na umoja. Mkiona tukiwa na handshake na ule ambaye tulikuwa tunachapana kisiasa, ni kwa sababu tumesema tumechoka na siasa duni. Tunataka siasa ya kuleta watu pamoja sasa. Unataka hiyo siasa? Si tunataka hiyo ya kuleta watu pamoja.
You have to choose whether you are in government or not, or you are in opposition or not.
Si ni damu inamwagika? Si ni damu inamwagika? Unataka tumwage damu? Unataka tumwage damu? Si tunataka tuwe kitu kimoja. Tupate maendeleo lakini sio maafa.
Our friends from ODM tuwaambie wazi, hamuwezi kuepuka makosa ya kiuchumi ya Kenya kutoka 2018 mpaka saa hii.
Tusilete vurugu katika taifa letu. Maisha yamepotea, si haja yapotee. Wafanyabiashara wameumia, hatutaki waumie. Wanafunzi wetu wengine hawakwenda kwa shule na watakuwa na shida, hatutaki hayo maneno. Mimi nawasihi na warai, vile rais anasema, tuwe kitu kimoja.
Kwa sababu nyinyi mliingia ndani na mkasema serikali ya 2018 kwenda mbele ni ya Uhuru na Rao.
Simulisikia nikisema pale Kasarani, tuliingia pale tukakuta store, kufungua mlango hakuna chochote, hata panya walipotea kwa sababu hakuna kitu ya kukula. William Ruto rais wetu na mimi tumeanza kama vile boma kijana anaanza, hata hana pahali ya kukaa, hana bibi, hana sahani, hana chochote.
Hey, angalia hivi bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko?
Tuliambiwa kuna mzee ni mganga, ni mchawi, saa hii tumeona.
I'm a Christian.
Come again, I don't understand.
I'm a Christian.